Hatimaye hii leo shauku ya watu wengi kutaka kumuona mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania Profesa J pengine imekwisha katika kabisa baada ya takriban mwaka mmoja akiwa hospitali ICU akipigania uhai wake. Hii leo amezungumza rasmi hadharani na kuonyesha picha inaonyesha kuwa ametengemaa sasa baada ya zaidi ya mwaka mmoja kupita akiwa hospitalini. Profesa J hii leo ameibuka hadharani na kuwashukuru wadau wote ambao walikuwa wakimchangia na kumwombea, hususan ni viongozi mbalimbali, chama chake cha Chadema, waandishi wa habari pamoja na wadau wengine wote amewashukuru hii leo hadharani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Profesa J ameweka picha ambayo inaonyesha hali yake kwa sasa na afya yake inaonekana ikiwa vizuri na kuandika caption inayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Salamu ndugu zangu. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba. Nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kunigharamikia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema, Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopita kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima nililolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote mkahakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa. Kusema kweli, ilisaidia sana kunipa bills awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana, sitowasahau. Shukrani sana. Akamtagi Malisa, akamtagi pia na IM Lienda kwa kusimamia michango hiyo kwa pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilishirikiana navyo kama Clouds, Millard Ayo, Wasafi FM na vyombo vingine mbalimbali, pamoja na watumishi wa Mungu mlioongoza ibada maalum kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe, mapadri wote kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru familia yangu, mke wangu, mke wa Profesa J, kaka zangu, dada zangu wadogo, familia yote ya mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara, naendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Asanteni. Joseph Haule, Profesa J. Akaweka hashtag mgodi unaotembea, see you soon. Hii ni caption ambayo ameandika Profesa J ikiashiria kwamba hivi sasa yupo vizuri na amepona, anaendelea vizuri. Hii ni kutoka katika Instagram ya Profesa J. Pengine wale wote ambao walikuwa wanatamani kumuona akiwa mzima, shauku yao imekatika hii leo. Hii ni Vimba Media. Mimi naitwa mtaalamu Chedeziza Ali Shentembo. Hadi wakati mwingine, nikukumbushe tu sawa kusubscribe, ukilike na ukacomment utakuwa umetisha.